Tunajifunza mambo mawili. Kuwepo. Yesu yuko msalabani, mama yupo. Yesu yuko msalabani, Maria Magdalena yupo. Yesu yuko msalabani, Maria mama yake Klopas yupo. Yesu yuko msalabani, mwanafunzi aliyempenda yupo. Kwa hiyo uwepo. Uwepo wakati mwenzako ana shida, uwepo. Lakini jambo la pili, Mama Maria alisimama. Alisimama. Akukaa, akujigaragaza, alisimama. Naomba wakina mama msimame. Na waomba kwenye familia wakina mama msimame. Msimame. Nawaambia hivi wakina mama, msiposimama hii dunia itaendelea kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Wakina mama ni walezi, walimu wa kwanza. Ni nyinyi mnakaa muda mrefu na watoto. Kwa hiyo kama kuna wanaume wabaya wamelelewa na wakina mama. Ninawaomba mkomboe mtoto wa kiume. Nawaomba sana wakina mama mkomboe mtoto wa kiume. Ngoja niwaonyeshe mtakavyowakomboa watoto wa kiume. Naomba mnisamehe. Wasichana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa wasichana. Njoo hapa wasichana, njoo hapa. Wasichana mje hapa. Naomba wasichana wote, wasichana wote mje hapa, wasichana. Wasichana wengine mbona wako huko? Naomba wavulana, wavulana msimame huko, wavulana. Unaona wasichana ni wengi kuliko wavulana? Ndio. Ndio, ni wengi. Kwa hiyo mvulana anaanza kutoonekana kanisani akiwa primary. Yaani anaanza mtoto wa kiume kutoonekana kanisani akiwa primary. Na waomba wakina mama, komboa mtoto wa kiume. Mkomboe mtoto wa kiume. Msipomkomboa familia, si ni kichwa cha kanisa? Sasa kichwa cha kanisa ambacho hakiendi kanisani ni kichwa cha kanisa namna gani? Kichwa hicho cha familia kinaanza kuenda kanisani wakiwa wadogo. Mnaona wasichana wamejaa hapa, lakini wavulana wachache sana. Naomba tuwapigie makofi wasichana. Naomba mrudi, mrudi. Naomba wakina mama, simamia mtoto wa kiume. Msimamie huyu mtoto wa kiume, mkomboe mtoto wa kiume. Kwa sababu tuna watu wanaendesha bodaboda, wengi ni watoto wa kiume wanaendesha bodaboda. Nikiuliza hapa ni bodaboda gani yupo katika kanisa hili, naomba bodaboda yeyote anayeendesha bodaboda.